Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka ukawaimarishe ndugu zako. Huyu ni Yesu Kristo sasa, ambaye anaeleza kanuni ya watu kufunguliwa, anaeleza kanuni ya watu kuinuliwa, anaeleza kanuni ya watu kubarikiwa. Anawaambia Simon, ninawaona wote hapa mnajaribiwa, ninawaona wote hapa mmekwama, lakini siwezi kuwaombea wote, siwezi kuwabeba wote. Nataka nikuombee wewe na nataka nikuombee wewe uimarike, ili imani yako isitindike, imani yako isijaribiwe, uwe na imani wewe. Lakini nakueleza jambo moja, ya kwamba wewe utakapoimarika, nenda ukawaimarishe ndugu zako. Swali la msingi ni nini? Kama Yesu anataka kumwombea Simon ili Simon aimarike akawaimarishe ndugu zake, kwa nini asiombee na ndugu zake wakaimarika moja kwa moja? Kwa nini Petro, Yesu asiseme nimekuombea wewe na ndugu zako wote muimarike? Kwa nini asemi hivyo? Kwa sababu kanuni ya kimbingu ya watu kukombolewa, kanuni ya kimbingu ya watu kuinuliwa, kanuni ya kimbingu ya watu kufunguliwa, sio wote wanaweza kufunguliwa. Kuna mmoja anatakiwa afunguliwe, alafu yeye awafungue wenzake.